Tu ushauri waliotoa wenzangu kwamba hiki kitu tumeshawahi kukilalamikia, barabara zote zikawa ziko kwa mzee Masunga. Sasa si wamesahau tena TARURA, wamerudi wameona wawe mjini tu, kwa sababu na wao wanaishi mjini, wajielekeze kwenye barabara za msingi. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, uangalia kwenye hii pepa kuna barabara hii inaitwa Tunyenye Kishinda Isole. Hao watu wa TARURA sio watu wema. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nimeangalia madiwani wenzangu, si kama mmeshagundua, wameweka matengenezo ya kawaida kilomita 10 barabara ya Tunyenye Kishinda Isole. Matengenezo ya kawaida ni yapi? Yawezekana wawe wanafafanua hawa watu. Matengenezo ya kawaida ni kule kukwangua tu, kufunika barabara. Lakini kuna kipengele hapa ambacho wanakijua ndicho ambacho kinafaa kwenye ile barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinaitwa matengenezo ya sehemu korofi, ambapo barabara ile ina sehemu tu hizo mbili, matengenezo ya sehemu korofi na matengenezo ya muda maalum. Hao watu wanajua. Sasa ile barabara mpaka leo watu wa Isole hawawezi kupita hapo Tunyenye wakaenda Isole, wanaenda mpaka Ngoma ndo wanarudi na ile barabara, kwa maana ya kwamba ile barabara ilipaswa kutengenezwa kwa matengenezo maalum au matengenezo ya sehemu korofi, lakini leo wamewekea hii routine maintenance. Sasa hii sio kuwatendea haki watu wale. Lakini pia ukiangalia upande wa karavati, eneo lile wameweka karavati mbili. Hivi kweli Hosea, nyie mnatembea kwenye hizi barabara hiyo barabara mnaweza kuiwekea hicho kitu karavati mbili, barabara iliyoshindikana. Yaani uone mpaka hata pikipiki inatoka Nyampande inaenda Ngoma lazima iende Buyagu, hawawezi kupita huko. Leo unaenda kuwawekea routine maintenance. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa watu wanafanyia kazi ofisini, sio barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sio wa Isole, lakini mazingira hayo nayajua. Sasa tunawafanya hata watu walioko kule waichukie serikali kwa sababu ya haya mambo. Hapa mjini ambapo hata kuna barabara nzuri ndio utakuta matengenezo maalum yote nilikuwa naangalia kilomita 1, kilomita ngapi. Ni kwa sababu ya nini? Hizi budget wanazozitengeneza, ndio maana hata waziri ameagiza tuwe tunaletewa hapa kwenye vikao tunazungumza. Haiwezekani ukaweke routine maintenance kwa barabara ile hata siku moja. Lakini mwenyekiti, ukiangalia hapa kwenye ukurasa wao wa kwanza huu wameonyesha kwamba wanajenga barabara kilomita 54. Kilomita 54, halafu mtu huyo anakuwekea mtaro kilomita 1. Unajenga barabara? Haiwezekani, haijawahi kutokea kilomita 54 ukaiwekea mitaro ya kilomita 1. Mitaro maana yake ndio barabara. Unajua, bahati nzuri sisi hatuna vyeti tu, lakini utaalamu wa kujenga barabara tunaujua. Hao wenye vyeti sasa wanageuka wanakuwa sisi ambao hatuna vyeti, halafu sisi tunageuka wao, kitu ambacho hakiwezekani. Mwenyekiti, barabara zetu zote, hata waheshimiwa madiwani mtakubali, zinamalizwa kwa sababu ya maji, hamna mitaro. Unajenga kilomita 8 ya barabara halafu unaweka mitaro mita 200. Inawezekana? Haiwezekani. Yani tutajenga barabara hata hizi za routine maintenance ni kupoteza pesa. Sasa mwenyekiti, mimi ningewashauri watu wa TARURA, hizi barabara za kilomita 54 mitaro yake arau iwe mita 8,000 ili barabara ziimarike. Hiyo tupa maji na hiyo mitaro ndo zinazopokea maji yanatoka milimani, zinaingia hapo, zinamwaga kwenye karavati. Lakini leo mitaro ndo hiyo.
Sielewi nilipochukua hii kabrasha la TARURA, kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la kwanza la kuweka karibu bajeti yote ikawa mjini hapa, barabara za mjini, kule kijijini ndio tunaendelea kupata shida, na ukiangalia hazijaguswa hata kidogo. Kwa mfano mimi kule Kahumulo kule juzi kuna gari moja limekwama Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka limebeba pamba kutoka kwenye store ya pamba, limeenda sehemu limekwama tena, wakaanza kupakua ile pamba kuhamisha tena kwenda kupakia kule mbele kwingine ili gari ile lipite.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kweli bajeti hii ya TARURA milioni 713 yote imewekwa mjini karibu barabara 24 na kijijini wameweka barabara 5 tu. Na kweli ukiangalia na uchumi wa halmashauri yetu ya wilaya Sengerema inatokana na kule vijijini, kwa sababu ndio wanazalisha, wanalima, wanafanya nini, wanafanya biashara. Lakini leo na ukiangalia barabara za mjini hapa, sio kwamba ni mbaya kihivyo, pamoja na kwamba tunahitaji bodi litengeneze, lakini wangeweza kuigawa wakafungua na barabara zingine ambazo zimeshindikana, kama ile barabara ya Kitutu Nyamatongo kule Kaumuro, ili ionekane na iweze na yenyewe kwa nini kupata bajeti. Ukiangalia sehemu yote, ukiangalia Nyampande kule Vitoto wapi Buyagu, hakuna barabara hata iliyoguswa hata moja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajiuliza sisi ni kwa nini bajeti yote hii imeishia mjini hapa na kupelekewa kule kijijini shilingi barabara 5 tu ambazo kilomita zake nazo ni fupi tu, sio ndefu sana. Barabara ndefu sana kijijini ya kijiji hapa naona kama ile ya kule Kifufu kule ina kilomita 17, lakini zile zingine zina 2, zina 10, zina kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tunaomba TARURA waweze kuangalia kama kweli wanakuwa wanajadili mambo haya wako ofisini, hawaendi kuziangalia barabara, basi watoke kule waende wakaone zile barabara kama zina hali gani. Isiwe inakuja budget ya fedha zote zinawekwa mjini zinaishia hapa. Hiki kinakuwa ni kilio, kwa sababu hata kipindi kile tulipiga kelele hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa hili mbona TARURA labda kuna kitu, labda kuna ushawishi ambao unajitokeza hapa mjini hapa, sisi tuna msielewe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini inatokea haya maneno? Maana budget yote inaishia mjini, kule kijijini hata kuguswa hatuguswi, na barabara ni mbovu, wanafunzi hawaendi shule kwa mvua ikinyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tupate majibu haya, ni kwa nini bajeti nzima inaishia mjini hapa?
Tumeleta mchangano wa barabara tulizokuwa tumekubaliana jana, mzifahamu zilizoko kwenye mpango, na kimsingi barabara hizi tayari mlikuwa nazo kabla hata hazijatangazwa, lakini kwa sababu ni jambo jema, tuendelee na kujibu hizi hoja. Swala la barabara kujengwa chini ya kiwango, nipende tu kwa hili nielezee matengenezo yote yanayofanywa na TARURA, iwe routine maintenance, matengenezo ya sehemu korofi, matengenezo ya kawaida, matengenezo ya muda maalum, ni matengenezo ambayo kimsingi ni matengenezo yanayoeleweka kwa kufuata taratibu za matengenezo yote ya nchi nzima kwa viwango vya barabara TARURA. Niwatoe hofu tu, labda kuna maswali mengine yatajijibu kwa kuangalia hiki na hiki. Ukiangalia bajeti yetu ni milioni 713,240,000 ya mwaka hii. Lakini ukija hapa kuna kilomita zinazotakiwa kutengenezwa ni kilomita 54.85 pamoja na drift moja, makalavati 37, box kalavati 3. Fedha hizi zinapotoka zina maelekezo na zinaeleweka kabisa, kazi maalum anaeleweka, bei ya matengenezo ya kawaida ni hii. Kwa sababu pesa za TARURA ni kwa ajili ya kufanya maintenance, sio ukarabati wa barabara. Ukilinganisha na bajeti tuliyokuwa tumeongezewa milioni 500. Milioni 500 ambayo hii baada ya kuwaletea tulijadili tukakubaliana tununue mitambo. Lakini ukirejea hapa mwongozo ulikuwa umesema aidha milioni 500 hii itengeneze kilomita 15 tu za changarawe, ambayo ukiangalia kilomita 15 na kilomita 54 ambazo sisi tunazimaintain kwa milioni 713, unaweza kuangalia uwiano wa fedha iliyotolewa na serikali na zina maelekezo kwamba kinachofanyika kinaeleweka, kinakaguliwa, na ninyi bahati nzuri tunawashirikisha. Kwa swala la mtandao wa barabara, sisi hatuangalii mtandao huko kata gani. Mtandao wa barabara ni wa Sengerema nzima. Nadhani kwa Sengerema sisi ndo wenye kwa mkoa wa Mwanza Sengerema ndo wenye mtandao mkubwa wa barabara. Lakini kwa budget tunayopokea sisi ka TARURA Sengerema, nadhani sisi ndo ambao tunapokea bajeti ndogo kuliko halmashauri zingine. Fedha zinazotolewa zinatolewa kwa maelekezo ya mchanganuo wa barabara kulingana na matengenezo yanayotakiwa kufanyika. Waheshimiwa madiwani, nadhani kabla barabara hizi hazijatangazwa, mpango kazi huu tuwaletea, mliujadili, na hata baada ya baraza ile la Sengerema Sekondari, hizi kazi zote mlikuwa mmeshazipitia. Ndio maana baadhi ya madiwani nilijaribu kuambia, unapopata mafuta usichonge barabara ambayo tuna mpango wa kuitengeneza. Mwisho wa siku tutajikuta badala ya kusogeza huku, tutajikuta tunagombania barabara moja. Kwa hiyo bajeti hii inayotolewa sio kwamba ni sisi tuna uwezo wa kufanya kile mnachotuelekeza sisi. Hata leo mkisema hizi kilomita 15 tuzielekeze Mbaragani, Chifufu, Kijiweni, tutakubaliana na mpango wenu. Kimsingi tu ni kuja kukagua ubora wa kazi iliyo.